Mimi pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wawakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ngara tumekuja kushuhudia zoezi la uchukuaji wa miche ya kahawa ambalo limeanza leo kwenye vitalu vitatu tulivyootesha kahawa kwenye wilaya ya Ngara, ambapo ni kitalu cha Nyakisasa, Chivu pamoja na Muhweza. Vitalu hivi tumeandaa miche 1,500,000 ya kahawa ambayo imeandaliwa kwa thamani ya shilingi milioni 220, na fedha hii tulimuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ili kuwezesha wananchi kupata miche ya kahawa bila kulipia, yani bure, wakaipande ili waweze kuondokana na umaskini. Miche hii imekuja katika kipindi kizuri ambacho bei ya zao la kahawa imechangamka sana. Na kwa jimbo la Ngara tumefanya mauzo makubwa ya kahawa kuliko miaka yote iliyopita. Kwa msimu huu wa kahawa mpaka sasa wananchi wamelipwa bilioni 16 ambazo zimeingia kwenye akaunti zao. Ukilinganisha na mwaka 2020 ambako zililipwa fedha isiyozidi bilioni 2, haya ni mapinduzi makubwa kabisa katika uchumi wa wananchi. Na kwa sasa wananchi wamepata fedha za kutosha, na kilimo hiki cha kahawa kitaendelea kuboresheka kwa sababu tumejipanga, na Rais ameonyesha mapenzi makubwa kwa Watanzania kwa kutoa fedha ya kuandaa miche ya kahawa. Lakini vile vile waziri wetu wa kilimo Hussein Bashe ni waziri anayewapenda wananchi na anayependa kilimo, naye amebariki utaratibu huo na kupokea maelekezo ya rais vizuri. Na sisi tunaokwenda kutetea wananchi kuomba fedha hizo na kuhakikisha miche hii ya kahawa inaandaliwa, tunafurahi kuona wananchi wetu wanapata huduma. Swali.
Kwa nini tumeona kwamba Ngara imekuwepo kwa muda mrefu, lakini wabunge wengi wamepita. Kwa nini umekuwa na wazo hili la kuhakikisha wananchi wanapata miche ya kahawa bure?
Kwanza, Ngara ni eneo ambalo liko umbali mrefu sana, zaidi ya kilomita 1500 kutoka usawa wa bahari. Hali hiyo inaifanya Ngara iwe eneo ambalo lina baridi, lenye mvua za kutosha na kufanya ardhi ya Ngara iweze kukubali mazao mengi, hasa mazao ya kibiashara ikiwemo kahawa. Kwa hiyo ili kuweza kuwakomboa wananchi wa jimbo la Ngara kutoka kwenye umaskini, hatuna namna zaidi ya kuwaletea zao la kilimo cha biashara, kilimo cha zao la kahawa. Ndiyo maana nafasi yangu mimi ni kuhakikisha nahudumia wananchi. Na katika kuhudumia wananchi ni kuhakikisha tunaondoa umaskini. Na ili tuondoe umaskini, tumehakikisha tunawapatia zao ambalo linakwenda kufuta umaskini kwenye kaya za wananchi wa jimbo la Ngara.
Mheshimiwa, tunaelekea kwenye wakati wa uchaguzi. Hali ya uandikishaji kwenye jimbo lako ikoje na hali ya hamasa pia, nyinyi kama viongozi, lakini watu ambao mnafuatiliwa sana, hali ya uandikishaji ikoje?
Kwa ujumla hali ya uandikishaji wa wananchi kwenye daftari la makazi inaendelea vizuri, na tumeendelea kufanya kazi ya kuhamasisha wananchi ili waende wakajiandikishe kwenye daftari la makazi. Hata leo miongoni mwa sababu kubwa iliyotuleta kukutana na maelfu na mamia ya wananchi walioko hapa ilikuwa ni kuwahamasisha ili kuhakikisha baada ya kuchukua miche ya kahawa mara moja waende wakajiandikishe kwenye vituo vya vinavyoandikisha daftari la makazi. Na tunapoondoka hapa tunakwenda maeneo mengine ambayo nayo yana wananchi wengi ili tuendelee kuwahamasisha. Imani yetu ni kwamba idadi ya wananchi wanaoandikishwa inaendelea kupanda kila siku, na hii ni utaratibu wa kawaida. Mara nyingi watu wanapenda kujitokeza mwishoni, lakini kwa sasa tumewekeza nguvu ya kufuata wananchi mahali walipo, kuwahamasisha ili wakajiandikishe. Imani yetu ni kwamba tutamiti target, wananchi watajiandikisha kwa wingi kama ambavyo serikali inategemea. Ukiwa mpinzani sio lazima upinge kila kitu. Watanzania, sifa za kuandikisha watu kwenye daftari la makazi ni kuwa na umri wa miaka 18. Haijalishi huko darasa la 7. Kwanza kuna hata MEMKWA. MEMKWA maana yake ni elimu ya watu wazima. Kwa hiyo kuna watu wako MEMKWA, wako wanajiandikisha kwenye daftari la makazi kwa sababu wana umri wa miaka 18, wamemiti sifa. Kwa hiyo Hao viongozi wa vyama vya upinzani wanaokosoa zoezi la uandikishaji wanapoteza muda wao, na sisi tunawapuuza. Sisi tunaendelea kuandikisha wananchi ambao wana sifa, na kwa kweli hivyo vyama vimeshapoteza mvuto, na ukisikia mtu analia ujue ameshapoteza. Na ndio maana wao wanahangaika huko mitandaoni, wanazungumza, sio wanaandikisha watu ambao hawana sifa. Tanzania hii ina sheria, misingi ya haki na utaratibu. Kwa watu wanaoandikishwa wawe shuleni, wawe makanisani, wawe misikitini, wawe majumbani kwao, ni Watanzania wenye akili timamu, wenye umri wa miaka 18, wenye sifa ya kupiga kura. Na tunawahakikishia hao wanaolalamika wa vyama vya upinzani, tutaandikisha kila Mtanzania mwenye sifa ya kupiga kura.